Shalom, shalom, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo kuna ujumbe. Nimesikia sauti inasema, inua macho yako muangalie Bwana. Nami ujumbe unaowasilisha kwako kama ulivyokuja kwangu. Bwana Yesu, naomba rehema zako na neema yako inifunike. Nipe kupungua Baba, ili wewe uzidi. Nipe kushuka ili wewe uinuliwe. Naomba neema yako niweze kuwasilisha ujumbe wako kwa ajili ya kanisa lako. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako. Asante Mungu mtakatifu kwa neema yako. Asante Baba. Ujumbe unasema, inua macho yako mwangalie Bwana. Fungua ile Zaburi ya 121. Tutaanza pale mwanzo. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyesifanya mbingu na nchi, asiyeuacha mguu wake usogezwe, asisinzie akulinde. Huyu ni Mungu tunamuongelea. Siku ya leo analeta ujumbe kwamba inua macho yako umwangalie yeye peke yake. Unapoinua macho kuangalia juu, ninamaanisha nini katika ujumbe na somo hili lililokuja kwako leo, likiwa kama neno la rehema lililobeba upako kwa ajili ya kukuvusha, ya kumvusha msikilizaji anayenisikiliza kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mimi sijui unapitia nini, sijui uko katika hali gani, lakini ninachojua ni kitu kimoja tu, kwamba Mungu ametuma neno lake ili kwamba aweze kwenda kulifuatilia katika maisha yako na kukupa haja ya moyo wako na kusema na maisha yako, kwa sababu yeye anaongea hata sasa. Basi anasema kwamba uinue tu macho yako na umwangalie yeye, lakini anasema tukiendelea kusoma anasema Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atailinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa hata milele. Hilo ni neno ninalileta kwako. Anamaanisha nini anaposema inua macho yako? Kwamba kwake kuna majibu, kwake kuna solution. Nakumbuka wana wa Israeli, tukisoma kile kitabu cha Hesabu 21 ukianzia ule mstari wa 8 pale, walimkosea Mungu. Na walipomkosea Mungu, Mungu alikasirika, akatuma nyoka wa moto, wakatafunwa sana, wakafa wengi. Lakini wakapata ufahamu, wakasema, Musa, tunaomba utuombe kwa Mungu, tumekukosea Mungu na tumekukosea wewe kwa manunguniko na malalamiko yetu. Musa akaingia kwenye rehema, akamuomba Mungu. Mungu akamwambia Musa, utachongesha, utatengeneza nyoka wa shaba, utamweka juu juu, sio chini, juu. Na watu watainua vichwa vyao, wataangalia yule nyoka, na watakapomwangalia yule nyoka watapata uponyaji. Na siku ya leo kuna ufunuo wa neno limekuja hapa, linasema, mwanadamu, inua macho yako juu umwangalie Bwana. Kwake kuna uzima, kwake kuna msamaha, kwake kuna solution, kwake kuna njia, kwake kuna baraka, kwake kuna kila kitu. Nakumbuka kuna wakati mmoja nilikuwa napita kwenye changamoto kubwa sana, kubwa sana. Yuko mtu nilikuwa nafanya naye shughuli, lakini adui akawa anamtumia kama mwiba, analeta machozi, analeta maumivu, mpaka nikatamani kuacha ile shughuli kabisa, nikawa nazimia moyo. Lakini siku moja nikasikia Bwana ananiambia kwamba usimwangalie huyo mtu, niangalie mimi ili uweze kusimama hapo ulipo. Kwa hiyo ilikuwa akianza tu nikimuona anaanza yale mambo yake ya kuleta makwazo, ya kuleta kushindwa, ya kuleta kukata tamaa, ya kuleta yani hali ya huzuni. Na mtu akishadharau kazi yako, akishaona yani kuna jinsi unadhoofika na uwezi kufika kule unakotakiwa kufika. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninainua macho yangu naangalia juu. Sasa na lile neno ambalo lilikuja kwenye maisha yangu, ninaongea kitu ambacho kimenivusha. Nilidumu yani wakati, kwa sababu alikuwa akianza kuniumiza, nilikuwa ninaanza kuongea kusikuishi.
Akaniambia hutaongea, nitaongea mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nainua macho yangu juu, naangalia. Na wakati wa kuangalia juu, mtoto wa Mungu, lazima uwe na neno ambalo ni Mungu mwenyewe, kwamba yeye Bwana unaweza kunishindia, Bwana unaweza kunivusha, Bwana ulisema. Kwa hiyo mimi alivyokuwa, kwa sababu alishanipa, ninapoinua macho yangu kuangalia, naambiwa Baba ulisema utazungumza, ulisema utaongea, ulisema utanitetea. Unaambia watu wa Mungu, ni siku moja tu nikawa nimeingia kwenye maombi ya muda mrefu. Nilipomaliza tu yale maombi, siku ile aliondoka kwenye ile shughuli, aliaga mwenyewe akaondoka, na ilikuwa ni ngumu kweli kweli kuondoka kwenye hiyo shughuli, lakini mwenyewe kwa miguu yake, sikuongea, Baba aliongea, sikuzungumza, sikumsukuma, sikufanya chochote. Unapokuwa umemwachia Mungu kitu, watoto wa Mungu, anajibu kwa jinsi ambayo kila mtu anaweza akashika mdomo. Tunaendelea na hili somo, ni somo kuu sana, litakuvusha mahali. Fuatana nami. Thank you Lord Jesus. Thank you Holy Spirit. Inua macho yako juu, umwangalie Bwana. Tunga Zaburi amesema msaada wangu uko juu. Nakumbuka siku moja, oh Jesus, Jesus, nilikuwa ni kwenye ndoto sijui, ni kwenye roho, ni katika mwili sijui, ni katika roho sijui, lakini niliona haya maono, nikamwona Bwana Yesu akitokea juu. Kwanza tulikuwa tumekaa kwenye kusanyiko, tumesimama mahali na watumishi wengi sana, akatokea mwanamke mmoja, nabii mzungu. Ni maono hayo niliona. Ule mzungu anasema hivi, our Lord is coming. Wakati amesema tu our Lord is coming, mimi nikageukia ule upande aliokuwa anaangalia ule mwanamke, nikamwona Bwana anakuja akimetameta, aking'arang'ara, nywele zake kama sufi. Oh, akija juu anashuka anashuka anashuka. Nikamwangalia, niliinua macho juu niliposikia neno la ule nabii anasema our Lord is coming. Ghafla akawa amefika pale tulipokuwa tumeketi, na ghafla pakatokezea meza ndefu kubwa, na sisi tukawa tumeshakaa. Alikuja akiwa amebeba kitabu likubwa sana mkononi mwake, na lile likitabu ulikuwa unakuja upepo mwanana kabisa, unafungua zile kurasa za kile kitabu. Na Bwana pale alipokuwa ameketi kwenye ile meza, alikuwa anaweza tunaweza sorry, akiongea tulikuwa tunamsikiliza ndani ya kile kitabu ambacho mwishoni alikuja kufunua akasema kwamba ni Biblia, ni neno. Alipokuwa anazungumza tunamsikia sauti anazungumza, lakini ile sauti inatokea kwenye ile Biblia. Upepo unakuja unafungua, yeye anaendelea kuongea, sauti inatokea kwenye Biblia. Watu wote tuliokuwa tumekaa kwenye ile meza tulikuwa tumefunikwa nyuso zetu na wingu jeupe, isipokuwa mmoja tu ambaye nilimgundua, ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu na sasa hivi ameshatangulia mbele za haki. Bwana wetu alimfurahia sana sana yule mtumishi. Kwa hiyo alipokuwa anaongea, anazidi kuongea, maneno yalikuwa yanatokea kwenye kile kitabu. Na mwishoni akasema kwamba kile kitabu ni Biblia, na akasema mimi ni neno, mtakutana na mimi kwenye neno, majibu yenu yako kwenye neno, msaada wenu mtapatikana hapa. Kwa hiyo yeye alikuwa anaonekana kama alivyo katika kile kitabu. Ndani ya kile kitabu kilikuwa ni kama maji au ni taswira fulani au ni kioo, yani kama kioo, kwa sababu alivyokuwa anaonekana alikuwa kwenye kile kitabu vile vile zile peji zilivyokuwa zinafunguka, na yeye alikuwa kule kule kwenye kile kitabu, kwamba ana tofauti yeye na neno lake ni kitu ni yeye tu. Kusoma Yohana 1 pale mwanzo pale, ambalo ndilo neno ambalo natembea nalo pia katika huduma Mungu alioniitia, inasema naye neno alikuwa kwa Baba. Hebu tusome tu, sie nikakosea, napenda nisome Yohana 1 pale 1:1 hapo hapo tu, inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. That's our Lord. Inua macho yako juu, mwangalie huyu Kristo Mwokozi. Hakikisha una neno. Unapoinua macho yako kuangalia juu, hakikisha unatathmini. Imani ni kusikia neno sahihi la Kristo. Kwa hiyo hakikisha una neno. Kwamba nainua macho yangu juu, ni ugonjwa umenishika ghafla usiku, nimelala, nimeshuka chini, napiga magoti, nainua kichwa changu juu, nasema kwa kupigwa kwako Bwana Yesu nimepona.
So wakati unaponyanyua kichwa chako juu, unamwambia kwamba wewe ndiye mponyaji, sioni mwingine, na kuona wewe tu. Na ndio maana aliambia wana wa Israeli, angalieni juu ili mpone. Mnageuka nyuma, mnaangalia huku huku huku, amsikilizi maneno ya mtumishi wangu Musa niliyoagiza nyinyi. Basi niangalieni angalau mimi basi. Muangalie Kristo mtoto wa Mungu. Umejitegemea mwenyewe, umetegemea wanadamu, umetegemea vitu, umekata tamaa, umechoka, umezidiwa. Wakati anasema njoo kwangu wewe unayesumbuka. Mimi napenda sana hilo andiko. Oh Jesus, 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 Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana wangu Yesu Kristo. Asante Mungu unayeweza. Asante Mungu usiyeshindwa. Asante wewe unatenda maajabu, unafanya mambo makubwa. Wa kutegemewa ni wewe, wa kuaminiwa ni wewe. Ni wewe utuvushaye, ni wewe utulindaye, ni wewe unayetuimarisha, ni wewe unayetupigania, ni wewe ambaye ni yote katika vyote, ni wewe ambaye ni Bwana. Nakushukuru Baba kwa sababu unamvusha mtu mmoja ambaye anapita kwenye changamoto. Kushukuru kwa ajili ya neema yako Baba inamvusha. Asante Kristo Mwokozi, asante Mfalme wa wafalme, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu mwenye nguvu, asante wewe usiyeshindwa na jambo lolote. Thank you Lord Jesus. Thank you Holy Spirit. Endelea kufuatana na mimi mtoto wa Mungu, tunaingia kwenye maombi muda sio mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama tulivyosoma kwenye hicho kitabu nilichokuwa nakwambia cha Hesabu 21 kuanzia ule mstari wa 8 na wa 9, tunaona ni jinsi gani Mungu alitaka wana wa Israeli wamtegemee yeye. Alafu nataka tuende tukafungue kitabu cha Yohana 3, Yohana Mtakatifu 3:14. Yohana Mtakatifu 3:14 inasema hivi. Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 14 unasema, na kama vile Musa, inarudi pale nyuma sasa, tunarifaa. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Akimaanisha huyu mwana wa Adamu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo basi, wa kumwangalia sisi siku ya leo, wakati tunapoinua vichwa vyetu kwamba tunamtumainia Kristo, tunasema Baba, hatuwezi kwenye hili jambo, siwezi, wewe ndio unayeweza kunivusha. Kama nilivyosoma hiyo Zaburi ya 121 inayosema, nitayainua macho yangu juu, nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka juu katika Bwana. Kwa hiyo ukiwa na hilo neno Zaburi 121:1 pale, lakini pia ukiwa na hili neno la kusema kwamba kama vile mwana wa Adamu alivyoinuliwa, ngoja turudie. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, ndivyo hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Yesu akainuliwa kwenye maisha yako siku ya leo. Yesu akainuliwa kwenye maisha yako siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa rehema zako na huruma zako. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya ujumbe ambao umeuleta kwa watoto wako. Yuko mtu mmoja alikuwa anaitwa Stefano. Stefano alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, katika wale waliozaliwa katika Kristo. Hebu tusome tu kwanza tuelewe kidogo Matendo ya Mitume 7. Katika Matendo ya Mitume 7 mstari ule wa 55, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akatazama juu mbinguni, akauona utukufu wa Mungu. Juu mbinguni aliinua macho, anasema akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Alipoangalia juu, pale palikuwa ni kufa na kupona. Stefano alichokiona, alijua only God, only my Lord Jesus ndiyo tegemeo langu kwa sasa. Anasema alipoinua macho yake juu, unajua alikuwa ni mtumishi anafanya kazi ya Mungu.
Anaongea na watu habari za Mungu. Unaambiwa, anasema alipoinua macho yake alimwona Bwana Yesu na mbingu zikifunguka, amekaa upande wa kuume. Alikazana kuongea neno la Mungu kwa nguvu sana. Kuondoka kwake duniani Stefano kulikuwa ni kwa utukufu mkubwa sana. Stefano anapigwa na mawe haoni. Stefano anafanyiwa ubaya haoni. Stefano anamuona Bwana. Stefano anamwangalia Mungu, anasema mbingu zimefunguka, namuona Bwana wangu. Stefano haoni mwanadamu anachokifanya, anasema Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Stefano anakazana kuangalia juu. Mtoto wa Mungu, unapomwangalia Bwana kuna ushindi, kuna utetezi, kuna kuinuliwa, kuna kuvushwa. Haijalishi mazingira yanasema nini. Mbinguni kulikuwa na vigelegele na nderemo na shangwe kwa ajili ya Stefano. Stefano alikazana kuhubiri. Stefano akaondoka kishujaa, mtoto wa Mungu. Reke mande mosapa. Stefano anaondoka anasema Baba wasamehe. Ni mtu gani ukute unapigwa na mapanga, unachomwa na mawe, unatupiwa mawe, unauliwa, alafu unasema alikuwa hasikii maumivu Stefano, kwa sababu alimwangalia Bwana. Alikuwa hasikii chochote wanachofanya wanadamu, yeye alimwangalia Bwana, alikaza macho yake kuzidi kumwangalia Bwana. Na unaambia Stefano akaondoka kishujaa na utukufu wa Mungu ukaonekana. Na leo neno hili nasoma na naleta kwako, linaweza kukuvusha hata wewe pale ulipo, kutokana na Stefano alichokifanya duniani. Shinda mtoto wa Mungu katika jambo lolote unalopitia. Mungu akupe kushinda, Mungu akupe kuweza, Mungu akupe kuinuliwa. Bwana wetu Yesu Kristo kuna mahali alifika akaenda kwenye nyumba ya wale wakina Miriam na Martha. Alipofika kule akaambiwa Lazaro ameshakufa, ni siku zimepita, yuko kaburini. Yesu aliinua, neno linasema kwenye ile Yohana 11:41 pale, aliinua macho yake juu Bwana Yesu kwamba Baba, hapa inabidi ufanye kitu, wewe ndio tunakuangalia hapa. Akasema alianza kushukuru, alianza kumpa mwenye uweza utukufu, alianza kumpa aliye juu utukufu, kwa sababu alimwangalia kwamba hii kesi Baba wewe ndio unaimudu, hii kesi Baba wewe ndio unaweza. Akaanza kumwambia na kushukuru, anampa sifa kwa sababu wewe uwaga unajibu. Angalia juu mtoto wa Mungu katika jambo lolote unalokutana nalo katika mwaka 2023, au liko umeshakutana nalo, au lolote litakalokuja kwenye maisha yako, Mungu atakupa ushindi, Mungu atakupa kushinda. Hili neno nilikuwa mlimani na nimeshuka nalo kwa ajili yako. Koramande mosapa ribabashikaramosika. Mahali pengine Bwana wetu Yesu Kristo analetewa mikate na samaki, ikiwa ni kidogo, watu wakiwa wengi. Neno linasema aliinua macho juu akaanza kushukuru. Wakati mwingine kuna vitu vingine, anza kushukuru badala ya kulalamika na kunung'unika na kuongea maneno mengi. Hebu nyanyua macho yako juu, anza. Neno la leo limekuja kwako la rehema, linasema inua macho yako juu, mtazame Bwana. Wewe unayepitia changamoto ya ndoa, inua macho juu, mtazame Bwana. Wewe ambaye unapitia changamoto ya watoto, ya kitu chochote ambacho kiko mbele yako, angalia, inua macho yako juu, muangalie Bwana, yako majibu siku ya leo. Koramande mosa pa ribabashikaramasaya.